Yuboxtv.
Kwamba sasa ndio nizindue rasmi kwa kukata utepe na kuonyesha CD. Makofi kabisa.
Wapi vigelegele kina mama? Makofi tena na tena, makofi tena na tena, watu wa Mungu. Thank you.
Nimezindua rasmi CD hii ya dada yetu Angel Yahe inayoitwa Ni Mungu Tu. Na waomba sana tuinunue, tumuunge mkono, na mimi kama mkuu wa mkoa nitachangia shilingi milioni 1. Kupitia nyimbo za Injili sasa hivi tumeona industry hii imekuwa kubwa, na kwa namna moja au nyingine sio tu kuimba nyimbo za Mungu na kumsifu Mungu, lakini imetia nguvu sana kwenye sanaa nchini kwetu, kwamba sasa hizi gospel na nyimbo za dini zote zimekuwa na nguvu sana. Mimi ni waombe tuwaunge mkono wanahabari, tuwaunge mkono wasanii wetu wa nyimbo za dini, lakini na sanaa zingine, kwa sababu zina mchango mkubwa kwenye amani ya nchi yetu na katika utulivu na kujenga umoja wetu kwa wote kama Watanzania. Kama tunavyojulikana sisi siku zote tumekuwa taifa ambalo watu tuko pamoja na ni wamoja.
Hii kazi sio rahisi, kuna changamoto nyingi. Sema kwenye changamoto lazima utoe gharama, na gharama ili ufanye mziki mzuri unahitaji gharama. Na kama albamu yangu hii nimefanyia Dar es Salaam, wimbo moja tu nimefanyia, wimbo moja ni 200,000. Kwa hiyo niseme tu usafiri, malazi, chakula, lakini pia ufanye album nzima. Na pia nimeimba na Boni Mwaitege, nadhani mnaweza mkamfahamu. Lakini pia kwa mtu kama yule lazima nitoe sapoti, kwa sababu video nilifanyia Arusha. Katika video hiyo nimepitia changamoto nyingi. Lazima uwe na steady show, lakini pia kuna vyakula, kuna mambo mengi kwa ujumla. Pamoja na changamoto, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana Mungu amenipigania, ameniwezesha, hakuniacha. Kama ni kitu cha kimungu unacho ndani ya moyo wako, hutakata tamaa. Na tusikate tamaa, maana watu wengi hatufikii malengo kwa sababu ya kukata tamaa. Kwa ninachotaka kusema, usikate tamaa kwa jambo lolote lile unalolifanya. Lakini sana sana ninaongelea uimbaji, kwa sababu mimi niko huko. Usikate tamaa, pia kuwa mvumilivu ili ufanye kazi nzuri.
Ukweli ni kwamba kazi hii inahitaji bidii na Mungu amemsaidia, ameweza kufanya. Kwa hivyo ninashukuru kwamba mkuu wa mkoa amekuwa hapa na katibu wa CCM wa mkoa naye amekuwepo na tumeweza kushirikiana vizuri. Kwa hivyo ni swala kubwa la kumuinua Mungu. Kwani kipato tu peke yake ni sehemu pekee kwa nyimbo za Injili, ni sehemu ya pekee, lakini haswa haswa uimbaji katika kanisa unahamasisha watu kuja kusikiliza uimbaji na kisha sasa neno linaweza kuwafikia watu. Na kwa maana ya tafsiri halisi kwangu mimi huwa ninasema uimbaji ni mboga na neno la Mungu ni ugali. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba una ugali lakini mboga hazipo. Kwa hivyo mboga lazima ziwepo. Kwa hivyo tukiona mafanikio yapo kwenye kazi ya Mungu ni kwa sababu pia na waimbaji wameweza kuhamasisha vizuri.
Yuboxtv.